Sawa. Mashabiki walikuwa wanatamani sana kumuona Alikiba. Nilikuwa nikikaa kule wananiambia kwamba Ali ndo tumuona akicheza, Ali akitaka kucheza. Lini hasa utakata kiu ya mashabiki kuona wewe ukiwa pengine kwa mfululizo ukicheza mechi kadhaa?
Hivi karibuni, kwa sababu wanatakiwa kujua kwamba mpira ni kama hesabu, umeelewa? Na hesabu ina kanuni na njia, umeelewa? Kwa hivyo ni lazima hizo njia uzijue vizuri, ukopi na timu, mcheze ile kitimu zaidi. Hiyo chemistry lazima ipatikane ndio niweze kuonekana uwanjani.
Na hii ni pendekezo la mwalimu kwamba uendelee kwanza kusubiri ile chemistry iwepo, au mwenyewe unakuwa muda wako hujaupata wa kutosha zaidi kwa ajili ya kutumikia kwenye mazoezi, kwa sababu najua kuna shughuli nyingine ya muziki.
Pendekezo la mwalimu ni kwamba ana understand kitu gani ambacho mimi mwenyewe nasema. Ni kweli mimi mwenyewe binafsi nashindwa kuanza kwa sababu nataka nikiingia watu wajue kabisa kama mimi ni mchezaji mpira. Sio kwamba niingie tu ili mradi nionekane kwamba Ali mkuja huku nini na vitu kama hivyo. Ningependa nionekane kwamba ni mchango mkubwa katika timu, nisaidie, umeelewa? Na vile vile mpira ni mchezo ambao wa kupambana. Ukiwa unaingia bila mazoezi unaweza ukaumia, ukafanya nini, unaelewa vitu kama hivyo.
Hamu ya kufunga kwa Alikiba. Okay, Alikiba, nataka nijue ulikuwa jukwani ukishuhudia, pengine ulikuwa unaona kwa ukaribu zaidi makosa kadhaa ambayo yanajitokeza. Ni kipi hasa ambacho umekiona na ungependa kirekebishwe kwenye kikosi cha mwalimu hasa katika mchezo wa leo?
Unajua mpira una matokeo matatu. Kitu ambacho nimeona ni kwamba ile mentality change tu katika game ndio unaweza ukafungwa, hata kama uko vizuri unaweza ukafungwa kivyovyote. Kitendo cha wao wakibadilisha mpira dakika 0, dakika kama 3 hivi ukiwa mnawashambulia watu, watu wanakuwa wanaingiwa na hofu. Sasa ile hofu ndio huwa haihitajiki wakati wa kucheza mpira. Unatakiwa ndio maana watu wanahimizana kwamba calm down, waweze kucheza mpira ambao wamefundishwa na mwalimu. Umeelewa? Ile kupanic ndio hakutakiwi. Lakini timu yetu iko sawa. Wanacheza vizuri, wanacheza kuzingatia mafundisho. Lakini mpira ndio una tabia hiyo tu. Ukiona kwamba unashambuliwa, una panic. Ukipanic watu wanachukua advantage, wanaweza kufanyaje? Ukicalm down unakuwa unajielewa, unacheza kwa defense, unacheza kwa kuelewa, kucheza katika mifumo ambayo inatakiwa, lakini sio kupanic.
Sawa, huyo ni mmoja kati ya wadhamini wa klabu ya Coastal Union, lakini pia ni mchezaji Alikiba. Asante sana.
Thank you so much.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.